Baba, tafadhali hebu waza mara mbili, usije ukaja kujutia maamuzi yako haya baadaye. Tafadhali sana baba yangu.
Sauda, Sauda.
Tano, ndugu yangu, mbona unatia huruma hivi? Yaani tangu tumpoteze Jabali naona umekata tamaa kabisa. Usifanye hivyo. Kumbuka huu msiba ni wa kwetu wote. Hata mimi mwenyewe naumia sana kwa hili jambo lilotokea, lakini inatupasa tugangamale, tusimame imara kama wanaume. Alafu mbona shemeji simuoni hapa? Anipe japo maji ya kunywa, maana leo nimezurura kutafuta sanda balaa.
Yaani sijui hata nizungumze nianzie wapi nimalizie wapi. Yaani kaka, hapa akili yangu ina misiba miwili. Mke wangu ameondoka, ameniachia taraka tu, hayupo tena hapa ndani. Lakini pia nikiangalia upande wa pili, jembe letu Jabali limeshaiaga dunia. Kwa hiyo kaka, akili yangu imechoka, imefika mwisho.
Haiwezekani Tano. Sara anaondokaje katika kipindi hiki? Tena kipindi hiki kigumu. Mke wako wa ndoa anaondokaje bila hata kusema na wewe? Tano, umemfuatilia kweli? Ni kweli amekwenda kijijini kwao? Au yuko hapa hapa tu amejificha kwa majirani? Au amekwenda kwa dada yake?
Kaka, nakwambia nimechoka, nimechoka. Nimetafuta kila kona kwa majirani na marafiki, mpaka nimeenda hadi kwa dada yake Hawa, hayupo, na inaonyesha moja kwa moja amekwenda kijijini. Barua tupu inajionyesha kuwa nimerudi kijijini kwetu, sitokanyaga tena mjini. Kaka, nimechoka sana.
Ama kweli ndio maana wameitwa hawa. Hawapaswi kabisa kuaminika. Pole sana ndugu yangu. Maana hiki ni kipigo juu ya kidonda. Yaani kifo upande huu, talaka upande huu. Inauma kweli kweli. Tano, mbona naona mnyonge sana? Hivi umekula chochote tangu asubuhi?
Yaani hapa nilipo sijanywa maji wala sijala kitu chochote. Nimegubikwa na mawazo, sielewi nianze wapi nirudi wapi, sielewi hata maisha yangu yanakwendaje. Njaa inakuja inakata yenyewe, inakuja inakata yenyewe. Blaza, nimechoka.
Hapana Tano. Hebu simama. Usikubali shetani ashinde hivi hivi. Sara ameshaondoka, lakini Jabali bado anatusubiri sisi. Twende tukamstiri. Sasa endapo utakuwa umekaa hivi hivi kinyonge nyonge, nani atakayemstiri? Inatakiwa ule ili upate nguvu ya kusimama mbele za watu.
Swali ni moja tu. Je, endapo kama nikiweka sahihi yangu hapa leo, mtaacha kunifuatilia?
Sasa kwa nini tukufuatilie? Sisi hatuna shida na wewe, tuna shida na ndugu yetu. Dondosha sahihi hiyo, kisha maisha mengine yaendelee.
Safi sana Mr. Okana. Hakika umefanya maamuzi ya kiume na ya busara na kuepusha migogoro ambayo ingetuchukua miaka mahakamani. Oh, tena kidogo nisahau. Itakuwa ni vyema kesho asubuhi saa 4 ukafika ofisini kwa ajili ya kumalizia baadhi ya taratibu ili kukamilisha hili swala mbele ya wasajili.
Ah, sawa, mimi nitakuja na nitafika kama mlivyopanga.
Oh, vizuri. Safari njema ya kuanza maisha sifuri. Sailata, twende.
Yani umelewa tena?
Eh? Ah, kwani nimelewa?
Wewe si tushakubaliana mimi na wewe, tushakaa tushaongea, ukasema blaza, mimi na hapa sitokunywa tena, na nikakushauri kabisa mdogo wangu, kwa kuwa umeamua kutokunywa na umezamilia, basi mrudie muumba wako ili umuombe akuokoe kwenye hichi kikombe. Lakini wewe umeshindwa kusimamia katika misimamo ambayo tuliiweka, umeshindwa kukaza mdogo wangu hata kidogo tu, unaenda unalewa tena. Ah, umenitia aibu.
Yaani nimeshindwa kusimama kwenye msimamo wangu kaka, lakini haya yote Nurati ndio chanzo. Yaani wewe kwa sasa hivi mimi niache tu nilewe, niache. Yaani kama walivyokuwa wamemsikia yule muuni alivyoimba, wacha nilewe na stress, nimeachwa na mke wako. Brother, mimi Nurati ananitesa, ananitesa, ananiingiza kwenye vipindi vigumu kwenye maisha yangu. Mimi sikupa sitaki tena kulewa, kupa sitaki mimi nirudi kwenye ulevi. Nurati kaka, kunipiga mimi kibao.
Sikiliza basi, punguza hasira kidogo, sawa?
Kwa nini Mungu mimi nimemkosea nini?
Sikiliza nini,
Bora kufa. Yaani kwa hali mimi ninayopitia bro, haki ya Mungu siku yote utanikuta ndani tayari nishakuwa mgomba. Yaani bora nife, siwezi kumkosa Nurati hivi hivi. Namwachaje mimi? Mimi namwachaje Nurati? Mimi nampenda. Mwambie mimi naacha pombe mama, mimi niko tayari kwa lolote lile kwa ajili yako Nurati, nakupenda. Wacha nipigaje kibao. Hata kama sijui kuongea Kiingereza, mimi ningejitahidi tu kwa ajili yake. Mimi ningeweza kaka.
tulia basi kidogo. Naelewa ni jinsi gani unaumia, naelewa maumivu unayopitia kwa sasa, lakini jitahidi basi hata kidogo kuficha ili watu wengine wasione nje.
Nafichaje mimi mpaka kunywa pombe kaka?
Basi ingia ndani ili hata uchukue maji uoge uwe msafi kidogo.
Siwezi kuwa msafi tena. Nimeshindwa bro, nimeshindwa kujicontrol mpaka sasa hivi sijijui kama mimi ni nani. Kwa sasa hivi ukiniona na kunywa, please tafadhali niache, maana hiyo wewe ndio kawa nafasi pekee ya mimi kuweza kuutuliza moyo wangu. Fresh.
Sakina, hivi kweli ni wewe? Unajua siku ile ulioniacha pale, nimekutafuta huku na kule sijakuona. Sasa mimi nataka uniambie, hivi wewe ulienda wapi? Kwa sababu kila kona nilikuangaza lakini sijakuona mama.
Tatizo lako nilo, hujui kabisa kuisimamia hisia zako, na mara nyingi huwa unafanya vitu bila kufikiria mara mbili, na ukizani dunia yote iko chini ya miguu yako.
Hivyo mwanamke, mimi naona unataka kuingilia kwenye mambo yangu. Yaani mimi nafanya vitu kwa mipango yangu.
Mipango gani? Ulimtaka Nurati ukampata, lakini cha ajabu ukaenda kuumiza mwanamke mwingine, na wakati fundi nyama alikuelekeza fika, hakikisha muumizi mtu anayekupenda ili umpate unayempenda. Bahati ikawa kwako Nilo, ukampata Nurati, lakini cha ajabu ni leo tu umeenda kumuumiza Precious, na isitoshe umemdhulumu mpaka pesa ya jasho lake.
Hivi wewe mwanamke, kwani wewe ni nani? Eh? Mpaka unajua mambo yangu mengi ya faragha ambayo hakuna mtu mwingine yoyote anayojua zaidi yangu. Kwani wewe ni nani?
Kwani bado unanipenda nikubalie leo? Lakini tambua kitu kimoja Nilo, ukisema ndio na nikakukubalia, siku ukisubutu kunisaliti, jogo wako hatalala milele na utakuwa mwanaume tena mbele ya mwanamke yeyote. Sasa niambie, bado unanipenda tena?
We nani? Yaani mimi nikakupende wewe? Hapana. Mimi nilikuwa nakutania tu, alafu sasa isitoshe mimi nilikuwa nakupima uwezo wako upoje, mwepesi au mlaini. Nimegundua kuwa wewe ni mwanamke ambaye una msimamo. Kwa hiyo mimi sikupendi. Alafu sasa isitoshe mimi na matani, yani ni damu damu. Hapana mama, sikupendi.
Uoga ni kifo cha kishujaa Nilo.
Ah, ngojea kwanza. Hemu, naomba uniambie wewe mwanamke kwani ni nani? Eh? Mbona unajua mambo yangu mengi ambayo hakuna mtu mwingine wote anayojua zaidi yangu? Hivi huyu mwanamke kwani ni nani? Mbona anajua mipango yangu ambayo hakuna mtu mwingine yoyote anayojua zaidi yangu, pamoja na wahusika tu.
Alo, samahani mume wangu, mimi nimeshatoka naelekea kwa kina Zena. Ya, nimefunga milango yote, naenda kumalizia ile jambo letu tuliloliacha. Usijali baba, nitajitahidi kuwa makini. Nakupenda pia mume wangu.
Siku zote huwa naambia kuwa sheria ni msumeno, lakini msumeno huo unahitaji fundi kwelikweli, anayejua wapi pa kukata. Ona sasa, Mr. Okana amekatika kirahisi sana.
Umeona eh? Alikuwa anatetemeka pindi alipoziona zile karatasi, yaani kama mtoto mdogo amemwona mwizi. Yaani Mr. Juma, umejua kumchanganya. Ile mbinu ya 70% umeitendea haki.
Na lile jicho lilomkata mwanaye Zena mpaka akashindwa kuendelea kutia neno. Kesho ofisini kwako ndio itakuwa mwisho wa hadithi ya mali za Okana, na tutachukua kila kitu.
Hakika kesho akifika tu asubuhi ofisini na akaweka saini mbele ya shahidi yangu wa ofisi, basi kila kitu kitakuwa cheno rasmi. Sasa acha niwahi kwa ajili ya kuandaa mafaili ya kesho, kwa sababu hatutaki makosa yote yajitokeze.
Asante sana Mr. Juma, tunajua unachokifanya Na fungu lako lipo pale pale kama tulivyokubaliana pindi mkataba utakapokamilika.
Hilo lisio na shaka. Haki ya mjanja ni lazima ipatikane. Niwatakieni jioni njema. Kesho asubuhi mfike mapema sana ofisini.
Sikiliza Tano, nimejaribu kuchungulia jikoni, sikuona chochote zaidi ya mkaa tu. Hata mkaa wenyewe hamna kitu. Sasa kama unavyonijua mimi ndugu yako, mkono wangu na jiko ni maadui wakubwa sana. Mimi na wewe ni wavivu wa jikoni.
Kizigo, hata mimi sina nguvu hata kushika kiberiti. Mawazo yamenizidi nguvu. Nahisi nikisimama tu hata jikoni basi naweza kuanguka.
Sawa ndugu yangu, nimekuelewa. Sasa kinachotupasa hapa, tutoke hapa mimi na wewe, twende hapo kwa mama ntilie. Huyu mama huyo wa jirani jirani hapa, mama Madi, anapika msosi safi sana. Tukagonge supu ya maana ili tupate nguvu, au wali wa moto tuupige ili upate nguvu kaka. Maana hiyo hali ulikuwa nayo na hakika kabisa utakuja kuzimia kabla hata kaburi haijafikia nusu. Itakuwaje?
Sawa kaka, nimekuelewa. Ni bora nikaenda kutafuta nguvu ya mwili, kwa sababu nguvu ya roho tayari imeshashambuliwa na sala, lakini pia imeshambuliwa na kifo cha ndugu yangu Jabali. Nimechoka sana.
Usijali ndugu yangu, unajua kiza kikizidi sana basi kuna karibia kukucha. Leo unalia, lakini kesho tutacheka wote kwa pamoja. Tuwe tukajijengee mwili, kila kitu kitakuwa sawa.
Nitakumbuka sana maneno yake alipokuwa anasema zima wifi, washa data. Nitakumbuka sana. Wanasema kila nafsi itaonja umauti. Nadhani pia wakati wake naye ulikuwa umefika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio huwa anapanga kifo, huyu afe hivi, huyu afe hivi. Cha msingi sisi tuendelee kumwombea dua. Sema amen.
Amen.
Usijali kiongozi, mimi mbona ili nalimudu tu mwenyewe. Mimi sidhani kama kuna haja ya wewe kuja, nitamalizana nao tu mwenyewe. Ah, basi sawa, haina shida. Hapo hapo.
Baba, mchana kutwa nimeshindwa kula. Moyo unaniuma sana. Sijui hata kwa nini umekubali kusaini karatasi kirahisi hivyo mbele za watu wa katili. Yaani unawapa kila kitu tulichofanyia kazi kwa miaka yote hiyo. Nakumbuka sana juhudi zako na mama. Alafu leo unakubali ziende. Kweli baba?
Zena binti yangu, mimi nakuelewa sana. Kwani unahisi kwamba baba yako nimesalimu amri na nimekuwa muoga sana, si ndio?
Sijui baba, lakini 70% nyumba yetu, akiba yako inaniumiza sana. Wakiondoka hapo kwa kicheko cha ushindi, wakati sisi tunabaki na maumivu.
Sikiza mwanangu, nikwambie kitu. Unajua katika maisha si kila vita ambayo unapigana unahitaji kutumia nguvu au kelele. Muda mwingine unatakiwa kumpa adui yako kamba ndefu ili ajinyonge mwenyewe. Yale makaratasi ambayo nimesaini jana pale mbele ya mwanasheria wao ni makaratasi tu yale, kama makaratasi mengine.
Unamaanisha nini baba?
Ninachomaanisha ni kwamba wao wana ujanja wa maneno, lakini mimi nina ukweli wa nyaraka. Subiri kesho uone matokeo pale nitakapoenda ofisini kwao kwa mwanasheria, nikiwa nimebeba hati miliki zote za mali zangu. Na kitu kimoja ambacho mwanasheria wao bado hajakigundua, ule ushindi wao basi kesho utageuka kuwa kilio cha kusaga meno.
Kwa hiyo baba, tutashinda?
Tutaishinda dhuluma kwa hekima. Zena, mimi nahisi wewe nenda ndani kapumzike. Na kuhusu kesho sijali Zena, kila kitu niachie mimi. Nitakapotoka hapa kwenda ofisini kwao, mimi nadhani kutapata majibu mazuri sana. Zena, huu mchezo ndio kwanza unaanza.
Sawa baba.
Ee Mungu wangu, kwa nini haya maisha yamekuwa hivi? Nakimbizwa na kila kitu, sielewi hata maisha yangu yanakwenda wapi. Watu muhimu nazidi kuwapoteza. Ah, Mungu wangu wewe, ni nini hiki napitia? Nimempoteza mke wangu, nimempoteza swaiba wangu Jabali.
Labda nikwambie jambo moja tu. Huyu mwanamke anahitaji msaada. Wewe pekee ndio unaweza kumsaidia na wala si mtu mwingine. Sasa vipi Zena akimwambia bibi yake kuwa wewe unahusika na matatizo ya baba yake, naye atamuelewa kati ya wewe au mjukuu wake?
Hiyo mbaya.
Zima wifi, washa data.
Mama, nakukumbuka sana. Life is a mess, no fun. Nifunze mama, nipo juu ya kaburi lako.
Zena mwanangu, tangu asubuhi nakuona hauna amani. Hebu niambie unawaza nini?
Nawaza kuhusu leo anti. Jana tumeona kicheko cha Suzu na Sailata. Inaniumiza sana kuona leo ndo siku ya mwisho sisi kuitwa wamiliki wa nyumba hii. Na leo baba ndo anaenda kutoa funguo za maisha yetu kwa watu wasiokuwa na huruma na sisi.
Habari za asubuhi.
Salama tu kaka.
Wazima?
Wazima. Kwa hiyo unaenda kukabidhi kila kitu kwa wale watu kaka?
Leo ni siku muhimu sana Mariam. Naenda kukamilisha kile kipengele kilichobaki baada ya jana kusaini zile karatasi za talaka pale. Yale makubaliano ya jana pale yanahitaji hatua ya mwisho ya kisheria kule ofisini kwao kwa mwanasheria.
Baba, kwa hiyo naenda kweli? Mimi naomba tu ukumbuke ulichoniambia jana. Usije ukakubali kunyakuliwa mali zako zote kirahisi.
Msijali. Jana mliniona mnyonge sana, lakini leo naingia kama mwenye mali. Mariam, hakikisha mama anapata chai yake ya asubuhi vizuri. Sawa. Mimi naondoka, lakini nikirudi natumaini nitarudi na majibu mazuri sana ambayo yatawashangaza wengi sana humu ndani.
Baba, kiukweli moyo wangu una hofu sana.
Naelewa Zena, lakini mimi naomba utoe hofu. Haki ya mtu haiwezi kulika hata siku moja. Ile ni haki yetu sisi, tumeitafuta kwa jasho letu na nguvu zetu. Na kuomba kuwa na imani, naamini nitarudi na ushindi. Tegemea mazuri. Nakupenda sana binti yangu.
Nakupenda pia babangu.
Uwe mbwa nani hakanda unatina unaditi hambo mwana kunatubona mwana pa nani hadi tiapo nambula habo udindi. Uwe mbwa nani hakanda unatina atano naona umejisahau na umelala kwa kurelax kabisa. Acha nikwambie, nimekuja kuifuata roho yako na sio kingine, kwa sababu kimbona nilichopiga kilikuwa ni cha kuhitaji nafsi zote tatu na sio nafsi moja tu. Nafsi ya Jabari peke yake wala hainitoshi mikononi mwangu. Bado kiu cha nguvu yangu Inahitaji nafsi yako. Mwanadamu, wewe na Jabari ni marafiki sana, hivyo si vyema mkaishi mbali, mmoja kaskazini, mwingine kusini. Hiyo itakuwa ni mbaya sana. Sasa acha nikupeleke mkahudumishe udugu wenu, kwa sababu nyie ni marafiki mlioshibana sana. Acha nikuthibitishie na niwathibitishie kuwa umma mmeingia kwenye kiza cha King Mzidole, mwana wa Mazinde, unosogoja mix by yasi watu kecha wembwa nani hakanda unatina. Evuzi così sferano migojo na videre debore manolo somo makauka wino yeyai ekumea na ama ekianae kamehameha wembwa.
Sauda, Sauda, Ingala ingala isebede, ingala ingala isebede, ingala ingala isebede, ingala ingala isebede,